Nilienda kwa kanisa lingine kitambo. Sasa mimi sikujua kama hiyo mambo ya kutapika tapika, mimi sikuwa naijua. Bwana sasa mimi sikuwa ninajua sana, lakini nikuja kukauliza mchungaji, kwani hao watu wanaombewa vipi? Na nipata sasa, kama ninakufukuza mapepo uniangalie, maana ni mtu daika, mtu akutapika, wewe unaangalia huko. Kama nafukuza mapepo unaangalia huko. Yo na system nilienda na ndio niliona nini kwa ile video. Uangalie mtu hivi, naangalia huko. Ili mapepo ikipigwa ikilipuka atapike huko. Utasoma, hebu soma.
Neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana nyinyi nyote wa Yuda, mtaingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawajulisha nyinyi, nami nitawakalisha nyinyi mahali hapa.
Mtawakalisha. Endelea.
Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane, wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kufuata miungu migeni kwa hasara yenu wenyewe.
Hapo Bwana asifiwe sana. Mungu anazungumza na watu waliookoka zaidi kuliko wachawi. Haleluya. Maana hata wale wachawi siku hizi wengi ni wale ambao wanajiita na jina la Bwana. Na Biblia inasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana. Haleluya. Saa hii inatakiwa mtumishi yeyote, nabii yoyote, mtume yoyote, mwalimu yoyote, mtu yoyote anayesimama kwamba anafanyia Mungu kazi ya Mungu, anafanya kazi ya Mungu. Biblia inasema Bwana anamwambia atangaze ukweli wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Watu wanaumia kwa sababu hawako katika ukweli. Yesu akakuja akasema, utakapoifahamu kweli, kweli inakuweka huru. Haleluya. Na ndiposa unakuta watu wengi wamezoea mambo ya maombi. Maombi si mabaya, lakini maombi kuna watu hawataki neno. Haleluya. Hawataki, na ni wakati wake hawataki neno. Na unakuta saa hii watu wanaoteseka ni watu hata ukiangalia simu yake iko na manabii karibu 100 na amepitia kwa hao manabii, lakini kwa sababu yeye mwenyewe ndani hajapokea neno la Mungu, ambalo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Lazima ufundishwe neno. Alafu Mungu anasema yeye hataki uchafu.
Hiyo ndio kitu kinatesa wanadamu. Wamezoea kutembea kwa manabii pale wa manyumbani, aende na maji zake, aende na chumvi yake ya kurambaramba, aende hata apewe mfagio yake ya kufagia, apewe kitambaa chake, apewe sijui nini. Na yeye ni mvivu, hataki kuomba. Haleluya. Na yeye ni mvivu wa kukaa kanisani ya kufundishwa neno la Mungu apate nguvu ya Mungu. Sasa hiyo ndio shida. Unanipata? Hivi saa hii mimi ile kitu ninajua. Wakati ninajua, wakati mita ya maombi iko juu, huwezi kuona watu kwa kanisa hapo. Bwana sasa hawawezi kuwaona. Utaona wale ambao wamechaguliwa na Mungu. Lakini wale ambao wanataka kusikia sikia tu, hata kama ni madhabahu wanavunja tu kimchezo mchezo, hawana haraka. Akorazi afunguliwe mguu mmoja mguu mmoja ibaki kwa madhabahu ya kwao. Sasa mimi nimeona mambo mengi. Siku moja nimetumwa na Mungu kutoka Narok, nakuja hapa Taita, nakuja Ronge. Na nikakuta mama aliye na ako na shida vile Mungu alinieleza. Na nilipoingia Mungu akaniambia wasifunge mlango. Kwambia fungue hiyo mlango. Kwa sababu ni watu wa dini, watu wa dini. Hai. Yesu anasema kae kwa chumba. Haya sawa. Hawajui nimebeba nini. Nimebeba yule moto mzito. Nimenyosha tu mkono hivi dakika. Roho Bwana akanifunulia mama alikuwa na mimba na ako na shida. Majini ya nyoka imemzunguka, ingine imekaa inaniangalia namna hii. Nilipoipiga fire, zile nyoka zilizunguka hivi, zikafanya nini? Zikawachilia. Zikapiga nyumba, nyumba ikatetemeka, nyumba kama hii yote, mchanga yote ikaenda chini. Kwa sababu ilikuwa na ni nyumba zile za zamani ziko na nini za kupigilia miti, za kupigilia msumari. Na Mungu kudhihirisha kwamba nimetuma mtumishi wangu, kama hamtamsikia ndio huyo, mumepata hasara ya nyumba. Na tena nashuka na mvua. Tuliposema amen, mvua ndio hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sikira nguo, sikira badabdabile gai duma. Mvua ndio hiyo. Na Mungu akaniambia inanyesha 1 hour. Imebaki wazi. Nyumba imebaki wazi. Hai, sasa wageni wacha. Wageni wanakuja talala, mimi hata silali hapa. Nimekuja tu kwa huduma. Bwana sasa. Sasa yule Mungu aliyeshuka ya kuwaeleza kwamba ondoeni miungu ndio inawatesa. Hivi sasa ukieleza mtu miungu atakupatia blame sana. Hai, mimi nakaa na padri wangu hata niko na mfupa yangu ya kuku, hata ataniambia kwani yeye ni nabii? Sasa wewe kitu mizimu unaweka kwa nyumba, eh? Vichwa za kuku za zamani unaziweka kwa nyumba ati ni ulinzi. Ulinzi gani? Eh? Bwana sasa. Eh? Nyanyako alikufa zamani, umewachiwa nini? Mkufu, sijui mkufu, sijui nini tasibu. Unajua ilikuwa ameitoa wapi, kwa mganga gani? Eh? Hizi vitu kwanza, hizi vitu za kurisishwa tumewachiwa kitu. Unajua kitu ilikuwa ya nini? Kama mama mmoja alikuwa nasikia anahojiwa kwa redio. Kijana alikuja akaoa msichana. Kumbe huyu msichana ni amesoma. Na yeye alikuwa amemfanyia kitamaduni asipate mimba. Sasa siku ile alikuja kuolewa, mama alisahau kumfungua. Kaka kaka ndio kijana anakuja.
Kaambia, ai, mtoto wangu hata msingia hasara. Mimi mtumieni tikiti. Nilisahau kumfungua, nilikuwa nimemfunga asipate mimba kwa shule. Aini. Na mama alikuwa amesokota kanini kaushanga tu akafungwa, akamwambia hii usitoe, hata ukiwa unaoga usitoe. Sasa msichana alijua ni maridadi. Kumbe imezungumziwa. Some umalize, upate bwana, upate kazi. Ndio sasa upate watoto, ndio hiyo kashanga kaje kutolewa. Sasa unafikiri kitu rahisi? Biblia hapo inasema nini? Simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili, ukisema, lisikilizeni neno la Bwana ninyi nyote watu wa Juda mnaoingia, nyinyi nyote mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kulikuwa na kazi kubwa ya mchungaji huyu Yeremia, anaambiwa na Mungu mpaka akae pale mlangoni kama asha. Haleluya. Ili atangaze habari ya huyo Mungu. Ndio ukisikia kweli huyo Mungu nataka kumwabudu ndio uingie. Sio kitu rahisi. Sio vile watu wanaenda kanisani, mtu ako na nyoka zake, ako na kobe zake, anaingia. Yeremia anaambiwa kaa mlangoni, fanya uasha huko. Mtu ako na mairizi ako sijui na nini, kama atakubali kuacha mairizi kwa mlango aingie. Haya, hapo Biblia mbele inasema nini? Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Haleluya. Yeremia akasimama na akatangaza. Si mambo ya kubembeleza. Hapa alitangaza kwamba tengenezeni njia zenu. Halo? Kama mnataka kupata huyu Mungu na mubariki na mpatie kila kitu mnachoomba, lazima mkubaliane naye. Sio kama unanielewa? Na ndipo unakuta sasa kuna mambo mengi mazito katika watu wa Mungu wanaoenda mbinguni. Wenyewe wanajichelewesha. Na kama unajichelewesha, hasara ni kwako. Maana wengine anasema hasa kwanza nikiokoka nikiwa mzee niachakia mpaka baibapo vilowolo putu nko nchaki. Bwana sasa. Maana wengine anasema nitaokoka na pombe ya wajomba nani ataonja? Sasa haleluya. Watu walikuwa wanafanya complain, kwa nini hii pombe huwa inatesa vijana? Kwa nini hii pombe inatesa hata wasichana? Kwa sababu wao wenyewe waliipanda wakiwa katika kanisa. Haleluya. Unajua watu wakiambiwa wanasikia uzito. Kwa sababu gani? Kijana ataenda kuoa kwa msichana ambaye babake hajaokoka. Wajomba za huyo msichana hawajaokoka, wanataka pombe yao. Rugongoro usmanya ni bunyanya. Taita ilikuwa nani sio kama siku hizi imefika ngapi? Na siku hizi hawataki hiyo. Wanataka bia. Bwana sio sana. Na ukitaka kujua kwamba hizi madhabahu ni mazito, angalia wale watoto wote walioitanishwa majina iliyotoka kwa bibi ya msichana. Marinango sifume kwa babu ye. Ilumulio taja kwa upande ya mama yao ndio iko na shida. Napenda bangi hata kama ni msichana. Napenda hata mguka kwa sababu ni msichana. Kwa sababu na aliolewa harusi.
Sio, unanielewa? Unaniangalia na jicho la kando. Mimi nakwambia ukweli. Wewe chunguza, fanya utafiti. Maana kwa upande wa vijana kulikuwa wameokoka, wanajua Mungu. Lakini kwa upande wa wajomba sasa, weka na mmangarao. Na wakati walikuja hata ni harusi, hata hawaoni viti sawa sawa. Maana wako ngi. Sasa na waliamini. Maana yale ni mahali. Mungu abonya kazi. Mwana members. Tangu watu wengi usemanya napandisha walevu wa watu pale juu weke nimba. Ni wakitu ni wakichu. Namaliza wale watu. Anasema unanipata? Hati hao ni ukoo ya dada, hao ni ukoo ya wandugu. Uki atoa tetemeko kangoto, maana kwa walikuwa wamelala wakikunywa, wakingojea msichana asindikizwe. Haleluya. Ni mwana wangu. Maana ndio wanajifanyaga tu wenye heshima. Bwana asifiwe sana. Sasa ile nini na wewe angalia tu channel. Unakuta inabaki huko huko. Kwa upande wa mzee hapa majina iliyoitwa kwa upande wa mzee hakuna hiyo. Lakini kwa upande wa wajomba ndio hiyo kitu inakujia. Sasa lazima wakati tunafundisha ung'ang'ane na kujidisconnect katika yale madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kujua kwa upande wa wajomba huko ndio unakuwa wa majina ya Beke Mansolo mingi tu. Sema mama Mwangi. Haya, twende hapo mbele. Biblia hapo inasema nini? Tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ukishatengeneza mambo yako, uachane na miungu za watu, uachane na mikoba za watu, uachane na viborori, ndio Mungu atakukalisha katika nyumba yake. Haleluya. Na ndio atakuwa akikufundisha mambo ya Mungu. Mungu huyo mwenyewe atakufundisha. Sio, unanielewa sasa? Haleluya. Sasa huwezi kuelewa mambo ya Mungu kama hujatengeneza mambo yako. Paka utengeneze mambo yako kwanza. Ukishamaliza kutengeneza basi, na njia zako, huwa unaishi vipi katika ulimwengu huu? Bado uko kwa waganga? Tulikuwa tunazungumziwa na Mungu asubuhi. Watu wengi ukienda kwa simu zao, bado namba za waganga zile za 19 ticket chini, hata abadilishe simu, ataenda kuzitafuta kwa Safaricom. Aini. Na ndiposa ukiombea mtu hata ung'ang'ane na mwambie umdisconnect hivi na hivi na hivi, huyu mtu bado. Mimi wanaeleza watu, kama umeokoka na kama umesikiza injili ya Mungu kamili, hakuna siku utaota watu waliokufa. Kama utatoka katika mikoba zao, ukiona wanakuja wanakuote, unaota mtu aliyekufa, anti aliyekufa, jua bado kuna kitu, anga yako bado iko na shida. Sisi si watu wa kuota waliokufa. Bwana sasa. Maana kama wewe ni mtu wa biashara, acha nikueleze kitu. Kama wewe ni mtu wa biashara, ukiota mtu hata kama ni anti yako aliyekufa 19 keti chini, biashara yako hivyo hivyo itaenda chini. Hata kama ukiota ndoto ukiwa mna ng'ombe nyingi, wakati ya usiku umeota mtu aliyekufa zamani, pengine ni mother in law yako ama father in law yako alikufa zamani, umemuona kwa bahati mbaya, angalia ng'ombe kama zitatoa maziwa, maana achasukia. Kama kuna kazini yangu moja, siku moja Mungu amembariki, amembariki, amembariki mpaka kanunua ng'ombe.
Akatembelewa na babake. Babake ameokoka. Ah, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hai daddy, hai daddy. Hai karibu. Hai, umetoka wapi? Hai, nasikia tuje kuona mtoto wangu. Oh, hai karibu. Mzee kaketi. Kakunywa, kapewa, kwa sababu dada amebarikiwa maziwa nyingi tu. Kawekewa maziwa. Kwani unanipatia maziwa mingi namna hii kwa nini? Hai, baba. Ni baraka. Bwana asifiwe sana. Ati ni baraka. Mzee akanyamaza kwanza. Mama hapo kwa baba. Ni mara simionga hapa. Ni baraka baba. We. We. Kumbe mzee.